Na katika Amka na BBC asubuhi hii, wakati Marekani na Uingereza zikionya raia wake walioko Afghanistan juu ya vitisho vya usalama za hapa kutowaacha.
We're on track to complete our mission by August 31st, but let me be crystal clear about this. There is no deadline on our work to help any remaining American citizens who decide they want to leave to do so.
Shule za msingi na sekondari nchini Zimbabwe kufunguliwa tena wiki ijayo baada ya kufungwa kwa muda kutokana na wimbi la tatu la janga la korona. Na katika gumzo tunaangazia masuala ya usalama, hususan kitisho kinapotokea, nini cha kujifunza.
Wakati wowote ambapo tukio kama hilo limetokea, ni kwamba ni vyombo vya dola zenyewe zikakaa chini zikajichunguza wenyewe kwamba ni wapi ambapo paliweza katokea tatizo, ni wapi ambapo anastahili kuimarisha zaidi.
Naam, na tunaanza basi na muktasari wa habari za ulimwengu na tuko na Fatma Abdallah. Natumai uko mzima wa afya.
Mimi mkasalama, labda wewe.
Naona.
Shukran. Marekani na Uingereza wameonya raia wake walioko nchini Afghanistan kuondoka katika uwanja wa ndege wa Kabul na kuepuka kusafiri kutokana na kuwepo kwa vitisho vya kiusalama. Mataifa haya mawili yalitoa tahadhari jana jioni, wakati maelfu ya watu bado wakiwa wengi ndani na wengine wakiwa nje ya uwanja wa ndege wa Kabul wakisubiri kupata ndege ili kuondoka Afghanistan. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani iliwaambia raia wake waliokuwa katika lango la AB, lango la mashariki au lango la kaskazini kuondoka haraka iwezekanavyo. Awali Uingereza nao walitoa ushauri na kuwataka watu wake kwenda mahali salama na wasubiri ushauri zaidi. Utafiti mpya uliofanywa huko Afrika Magharibi umeonyesha kuwa kuchanganya chanjo kupambana na malaria na dawa ya kuzuia imepunguza idadi ya watu wanaolazwa hospitalini na vifo vitokanavyo na malaria kwa zaidi ya asilimia 70. Utafiti huo umeongeza kuwa ili mchanganyiko huo ufanye kazi vizuri, sharti kuu ni kutoa matibabu kabla ya msimu wa mvua unaoshuhudiwa mwezi Juni kila mwaka. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Ugonjwa wa malaria huathiri sana watoto na vijana na kuua zaidi ya watu 400,000 kila mwaka, hususan barani Afrika. Wanasayansi kutoka chuo cha London School of Hygiene and Tropical Medicine ambao walisaidia kufanya utafiti huo wameelezea matokeo hayo kama ya kuleta matumaini. Hata hivyo, wameongezea kuwa ni matumaini yao kwamba njia hiyo mpya itakuwa na uwezo wa kuzuia malaria katika sehemu kubwa za Afrika.
Maafisa wa jeshi nchini Niger wanasema zaidi ya watu 150 wameuawa katika ghasia za Waislamu kote nchini humo. Katika shambulio moja ya mamia wanamgambo walivamia kituo cha kijeshi katika mkoa wa kusini mashariki mwa Diffa na kuwaua askari 16. Hata hivyo, wanajeshi hao walijibu shambulizi na kuwaua wanachama 50 wa kundi la jihadi la Boko Haram. Waasi wapatao 100 waliuawa katika shambulio tofauti zaidi ya kilomita 1000 kusini mwa Niger. Na idadi ya watu walioathirika na mafuriko makubwa yaliyotokea katika jimbo la Andes nchini Venezuela imeongezeka na kufikia watu 20. Gavana wa jimbo lililoathirika vibaya la Merida, Roman Guevara, amesema zaidi ya nyumba 1000 ziliharibiwa na watu 17 bado hawajulikani walipo. Picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha magari yakisombwa na maji mitaani, majengo na maeneo ya biashara yalijaa matope na mawe kutapakaa barabarani. Hii ni BBC.
Naam, shukran Fatma Abdallah kwa kutusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Kumbuka tu matangazo haya Amka na BBC pia unaweza kusikiliza kupitia FM radio, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Na tuanze basi na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, Marekani na Uingereza zimewaonya raia wake walioko Afghanistan kuondoka katika uwanja wa ndege wa Kabul na kuepuka kusafiri kutokana na kuwepo kwa vitisho vya kiusalama. Mataifa haya mawili yalitoa tahadhari hiyo jana jioni wakati maelfu ya watu bado wako ndani na nje ya uwanja wa ndege wa Kabul wakisubiri kupata usafiri wa ndege ili kuondoka Afghanistan. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Mataifa ya Uingereza na Marekani yametoa onyo juu ya kuwepo kwa hatari kubwa ya shambulio katika uwanja wa ndege wa Kabul na kuwashauri raia wao kutokusafiri na wale ambao wako nje ya uwanja huo kuondoka mara moja. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani waliwaambia raia wake walio kwenye lango la Abbey, lango la mashariki pamoja na lango la kaskazini waondoke mara moja. Hapo awali pia Uingereza nao walitoa ushauri kwa kuwataka watu wake waende kwenye mahala salama na wasubiri ushauri zaidi. Makamanda wa jeshi katika uwanja wa Ndege wa Kabul wanazidi kuwa na wasiwasi juu ya uwezekano wa kutokea milipuko ya mabomu ya kujitoa muhanga. Charles Hebeti ni meja wa zamani wa jeshi la Uingereza ambaye amefanya kazi nchini Afghanistan. Aliiambia BBC tishio linaloendelea nchini humo linaonyesha kuwa kulifanyika makosa kuviondoa vikosi vya NATO.
What it demonstrates to me is, once again, the strategic folly of leaving Afghanistan in the way that we are doing.
Kinachoonesha kwangu ni makosa ya kimkakati ya kuondoka Afghanistan. Vitisho vya sasa tutakabiliana navyo siku za usoni.
And it's just quite extraordinary to me. This threat's real.
Ni ajabu sana kwangu.
I've worked in Afghanistan more recently in 2017-18.
Tazama, tishio hili ni kweli. Nimefanya kazi nchini Afghanistan hivi karibuni.
The threat from Islamic State is real.
Tishio la Islamic State ni la kweli.
The threat from Islamic State is real.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema hakuna tarehe ya mwisho ya juhudi za Marekani kusaidia kuondosha watu wa Afghanistan baada ya tarehe ya mwisho ya Agasti 31.
We're on track to complete our mission by August 31st, provided the Taliban continue to cooperate and there are no disruptions to this effort.
Tuko njiani kukamilisha kazi yetu ifikapo Agosti 31, ikiwa Taliban itaendelea kufanya kazi na hakuna usumbufu.
The President has also asked for contingency plans in case he determines that we must remain in the country past that date.
Pia rais ameuliza mipango ya dharura iwapo kutakuwa na lazima kusalia nchini humo baada ya kupita tarehe hiyo.
But let me be crystal clear about this.
Lakini wacha niwe wazi juu ya hili.
There is no deadline on our work to help any remaining American citizens who decide they want to leave to do so.
Hakuna tarehe ya mwisho juu ya kazi yetu kusaidia raia wowote wa Marekani waliobaki ambao wanaamua kuwa wanataka kuondoka.
No deadline on our work to help any remaining American citizens who decide they want to leave to do so.
Kwa mujibu wa Antony Blinken, amesema Taliban wameahidi kuwaruhusu wageni na Waafghan kuondoka nchini humo baada ya zaidi ya Agasti 31. Lakini mwandishi wa BBC kutoka Afghanistan anasema watu wengi wanaorudishwa na Taliban kwenye milango ya uwanja wa ndege wanaonekana kuwa na karatasi sahihi za kusafiria. Uwanja wa ndege wa Kabul hivi sasa unalindwa na wanajeshi 5800 wa Marekani na wengine 1000 wa Uingereza.
Omar Mkamara. Msikilizaji, mjadala mzito unaendelea nchini Tanzania kufuatia tukio la mtu mmoja aliyeuawa na polisi jana mchana jijini Dar es Salaam baada ya kuwaua kwa risasi askari polisi watatu na mlinzi mmoja wa kampuni binafsi ya ulinzi. Mitandao ya kijamii imejaa taarifa mbalimbali kuhusu tukio hilo pamoja na kwamba kumekuwepo taarifa chache rasmi. Nimezungumza na mhariri wa matangazo ya Amka na BBC Florian Kaijage kutaka kujua taarifa mpya kuhusiana na tukio hilo.
Hakuna taarifa rasmi sana. Imekuwa ni mjadala ambao umekumbwa na mambo tofauti tofauti. Kama unavyofahamu kwamba katika dunia ya leo ya mitandao ya kijamii watu wamekuwa kila mtu taarifa, hata akiona taarifa ndogo tu anatupia tu kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo umekuwa ni mjadala ambao umeendelea mpaka usiku sana, japo imekuwa ni taarifa kila mtu mmoja mmoja akipata hili analiweka, akipata hili analiweka. Kwa hiyo tunangoja kwamba pengine taarifa zinaweza zikatolewa ambazo zimenyoka zaidi.
Na jana tulishuhudia kwamba polisi walizungumza mara mbili kwa ngazi ya IGP Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi, na Commissioner Operation na mafunzo Liberatus Sabas, wote wa polisi. Je, kuna dondoo mpya zote ambazo zimetolewa mpaka sasa?
Inaonekana polisi wanatoa taarifa, lakini taarifa zenyewe zilizotoka jana kuna dondoo ambazo bado hatujazipata. Utakumbuka kwamba hata baada ya waandishi wa habari kujaribu kumuuliza Commissioner Operation na Mafunzo Liberatus Sabas taarifa pengine kumuhusu mtuhumiwa ni nani, pengine familia yake, kwa sababu kuna taarifa ambazo zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii, hakuwa tayari kutoa hizo, na akasema kwamba uchunguzi unaendelea na kwamba taarifa zingetolewa baadaye. Pengine hii ni moja ya vitu ambavyo jamii inaweza ikasubiri kwa hamu kwamba uchunguzi hata ule wa awali kwamba polisi itakuwa inasema nini kuhusu mtuhumiwa, alikwenda pengine kama kuna ndugu zake ambao wamewahoji historia yake, pengine kama ametoka nje ya nchi au ni Mtanzania, alikuwa anaishi wapi, shughuli zake ni nini ambazo anashughulika nazo, hata majina yake, kwa sababu hata majina yenyewe hayajatolewa na polisi au mamlaka rasmi. Na hata polisi ambao wameuawa wale watatu ambao jeshi la polisi liliwatangaza, bado hatujaambiwa pengine ni wa vyeo gani, majina yao bado hayajajulikana, wamekuwa pengine katika jeshi la polisi kwa muda gani. Kwa hiyo kuna dondoo muhimu ambazo bado zinakosekana na ambazo pengine umma ungependelea kwamba ziweze kutolewa wakati polisi wakiendelea na shughuli zao za kiuchunguzi, na pale ambapo wataona kwamba sasa shughuli hii inaweza ikatolewa kwa dondoo kubwa zaidi.
Matukio kama haya ni nadra kutokea hapa nchini, linarejesha kumbukumbu gani kwa Watanzania?
Tukio la kufyatuliwa risasi mchana kweupe sio tukio la mara kwa mara kama ulivyosema. Kinachoweza kukumbukwa ni kile ambacho pengine kinawahusisha polisi na pengine kupoteza maisha. Kwa jiji la Dar es Salaam, tukio la karibuni kabisa ambayo yamehusisha polisi kuuawa wakiwa kazini ni mwaka 2015 ambako kituo cha polisi cha Ukonga Stakishari polisi wasiopungua 4 waliuawa na kuna watu wengine pia walifariki. Wakati huo ziliporwa pia silaha zaidi ya 10 za SMG. Ilikuwa ni tukio ambalo lilileta mtikisiko jijini Dar es Salaam.
Nam ni mhariri wa matangazo ya Amka na BBC Florian Kaijage akikamilisha taarifa hiyo iliyozua gumzo, na ndiyo pia basi mada yetu ya leo katika gumzo Amka na BBC hapo baadaye kuhusiana na hali ya usalama katika eneo la Afrika Mashariki. Nam, na sasa ni michezo basi, tukielekea nchini Rwanda ambako yanaendelea mashindano ya Afrobasket kuwania taji la Afrika la michezo ya kikapu. Nigeria na Senegali wameshinda mechi zao za kwanza. Yves Bucyana anafuatilia mashindano hayo.
Mechi za mapema, Nigeria kama ilivyotarajiwa ilitoka kifua mbele dhidi ya Mali kwa kuichapa vikapu 81-73. Kikosi cha Nigeria kina wachezaji wa kawaida, sio wachezaji walioshiriki mashindano ya Olimpiki na walioshinda Dream Team ya Marekani katika mechi za kujinoa. Senegal katika kundi D imeinyuka Uganda vikapu 93-55. Senegal na Nigeria ni timu nyingine zinazopewa nafasi kubwa ya kunyakua ubingwa wa Afrika mwaka huu. Mechi iliyotarajiwa kuchezwa kati ya Kamerun na Sudan Kusini haikuchezwa kutokana na wachezaji kadhaa wa kikosi cha Kamerun kuwa waliingia nchini wakiwa na maambukizi ya COVID-19 na hivyo kutengwa na kusababisha Kamerun kukosa idadi kamili ya wachezaji wa kucheza mechi hiyo. Kamerun imeadhibiwa huku Sudani Kusini ikipewa alama 3. Ivory Coast katika kundi C imeilamba Kenya kwa vikapu 88-70, mechi ya kusisimua. Mechi zinazochezwa leo kali zaidi ni Misri dhidi ya bingwa mtetezi Tunisia na Angola dhidi ya wenyeji Rwanda.
Na msikilizaji, ni Yves Bucyana huyo akikamilisha habari za michezo, na sasa akimwachia nafasi Omar Mkambara aliyeingia studio kwa kasi kabisa kwa michezo zaidi.
Unajua kilichotokea? Wanasema usipoagana na nyonga kinaweza kukuta kitu kibaya sana. Yaani nilikuwa natoka kufanya mazoezi hapa nimetaka kudondoka.
Naam, naona
Sio niko kimazoezi mazoezi.
zaidi.
Shukrani sana Halima, na moja kwa moja nianze na taarifa za michezo ambako meneja wa klabu ya soka ya Man City Mhispania Pep Guardiola Salah hapo jana amesema mipango yake ni kuondoka nchini England baada ya kumalizika mkataba wake hapo 2023. Pep ana mkataba na Man City mpaka 2023 na kocha huyu mwenye anasema anataka kuondoka baada ya miaka 7 ya kuitumikia klabu hiyo, na malengo ya Pep nikimnukuu, anasema anatamani kwenda kufundisha timu ya taifa soka la kule Amerika Kusini hata pamoja na Ulaya, lakini soka la Amerika ya Kusini hususani huko Brazil ni sehemu ambako anapahitaji zaidi yeye kuwa mwalimu. Haya, Pep huyo. Lakini ni kujuzi hapo jana kulichezwa mechi za EFL ambako Arsenal leo hatutosikia kelele za Arteta atoke au Arteta out baada ya Arsenal hapo jana kuwapiga West Bromwich kwa goli 6 bila majibu. Lakini vijana wa Southampton ama Saint nao wakaweza kutakata kwa ushindi mzito wa goli 8-0 dhidi ya Newport County. Lakini Newcastle United wametupwa nje ya michuano hiyo baada ya kuchapwa kwa penati 4-3. Lakini kule Ujerumani pia kulikuwa kuna mchezo mmoja wa DFB Pokal ambako the Bavarian Bayern Munich walikuwa wameshuka dimbani dhidi ya Bremen SV na wakaweza kushinda ushindi wa hatari, ushindi wa kishindo wa goli 12 bila majibu katika mechi ya DFB Pokal. Haya, hiyo ni kule Ujerumani. Lakini pia jana kulikuwa na mechi za mwisho za kutafuta zile timu ambazo zinakwenda kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambako Drobby walikuwa wanacheza na Salzburg na Salzburg walishinda kwa 2-1. Hivyo Salzburg anaingia kwenye hatua ya makundi kwa jumla ya goli 4-2. Sheriff walikuwa wanacheza na Dinamo Zagreb na mechi hiyo ilimalizika kwa sare bila kufungana. Hata hivyo, Sheriff wanafanikiwa kucheza kwenye michuano ya kuingia kwenye makundi ya ligi ya mabingwa. Shakhtar Donetsk na Monaco mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Hata hivyo, Shakhtar Donetsk wanatinga hatua ya makundi baada ya kupata ushindi wa jumla wa goli 3-2. Naam, na katika tetesi za soka ni kwamba Harry Kane amesema anaendelea kusalia kwenye klabu ya soka ya Tottenham Hotspur mpaka ambako mkataba wake utakuwa unamalizika. City walikuwa wanahitaji saini ya mshambuliaji huyo wa Kiingereza kwenda kuimarisha safu ya ushambuliaji. Na katika tetesi za soka ambazo leo ni kubwa zaidi ni kwamba Paris Saint-Germain inasema inataka kiasi cha pauni milioni 240 kuweza kumruhusu nyota wake Kylian Mbappe kuweza kuondoka kuelekea kwenye klabu ya Real Madrid. Manchester City wamesema hawana uwezekano wowote wa kuweza kumsajili Ronaldo kutoka Juventus. Niseme kwa heri kwa sasa, Halima.
Shukran sana Omar.